Sam is not feeling well. We have just left that place few minutes ago. Tumemwombea na tukamwambia tunajua Mungu atampa nguvu and he will join us if that becomes so. Because for us we pray by faith and we believe that God will do it. Hallelujah. Nataka nizungumzie jambo moja ambalo limebakia kuwa ni jambo ambalo tutazidi kulifanya. As I said this year, it's only that I've been out for some Sundays. We find these Sundays I'm around, the other one I'm not around because of the mission that I still have out there. But anytime I'm around, I'll try my level best to be teaching about leadership. This is the burden God gave me this year, and that is what I'm going to do. Hallelujah. The leadership that I'm teaching, it is not only applying while in church. It also applies where we work, where we live, because leadership is actually something that is needed everywhere. Bwana Yesu asifiwe. So when we teach you, usijiulize mbona nafunzwa mambo ya uongozi na mimi sio kiongozi. You are a leader. Even if you are not a leader here where you come from, people know that you are a leader. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka ujaribu sana kwamba ukuwe unapatikana kwa mambo haya. I was dealing with these teachings that I called Acts. I began with available. Then wenye wameshika mafunzo yetu tukiendelea. We began with available, tukaenda wapi? C stands competence, alafu tukakuja kwa T. T was about T was teachable. Then I'm handling sacrificial. That is the last word on Acts. That, I mean the last letter on Acts that stands for sacrificial. Now, sacrificial actually, many may tend to believe ni ile jambo ambalo labda utajitolea sana, ukuwe unakuja church mapema, ukuwe sijui unafagia, sijui unaimba. But that is not the sacrifice that I'm going to talk about, because this sacrifice that I'm going to talk about, it is about the things that you will have to sacrifice dropping them, and the things that you will sacrifice adopting them as a leader. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu zenye ukikuwa kiongozi ni lazima zingine uachane nazo. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa kiongozi kuna vitu zenye hata kama hukukuwa unakubali kuziadopt, unazichukua tu na zinakuwa zako because you are already a leader. Bwana Yesu asifiwe. For example, any president, and let me talk especially Kenya because that is where I know most. In Kenya, any time you are elected and sworn in as a president, number one, you become a property of that nation. Bwana Yesu asifiwe. And being a property of that nation, kuna vitu zenye watakuambia kama rais wa Kenya hautafanya. Zingine wanakuambia hizi hata kama uko unafanya utazifanya. As a president, according to the constitution of this country, it says that a president is a symbol of the national unity, whereby ukikuwa president, hata kama wewe ulikuwa ni Muislamu, utaanza kwenda kanisa by fire by force. Na kama ulikuwa ni Mkristo, utajipata umeingia kwa msikiti, kwa sababu you are uniting people that are in that nation. The second thing, there are places as a president you cannot go.
Unajua rais hata kama ni mlevi hawezi enda kwa baa mahali. The only best thing anaweza akafanya ni aweke baa kwa State House, maana kuna vitu zenye hataruhusiwa kuzifanya. That is a sacrificial that I'm talking about. You sacrifice simply because you are a leader. Bwana Yesu asifiwe. Hebu imagine ati tu president wako mtu amepiga picha wakiwa wanakunywa naye kwa joint fulani mahali, alafu inaanza kutrend. Sasa kwa sababu ya picha ambao unayo kama kiongozi, kuna vitu zenye unaambiwa these ones you cannot do. And even in a church it is the same. Ukishakuwa kiongozi kanisani, kuna vitu zenye unafanya nini? Unawachana. Hata kama zilikuwa ziko kwa damu yako, wewe unaamua unasema, kwa sababu ya uongozi ambao Mungu amenipa kanisani, this one I cannot do. Hallelujah. I want to read from the book of Titus chapter 1. Titus chapter 1. I just want to read two verses. Verse 7 and verse 8. There are some few things that the Lord will help us to see and understand there as far as the sacrificial topic is concerned in these leadership teachings. In Titus chapter 1 verse 7, allow me to read from the Good News Bible. Hii iliniletea vizuri sana vile nilikuwa nataka. Inasema, for since a church leader is in charge of God's work, he should be blameless. He must not be arrogant or quick-tempered or a drunkard or violent or greedy for money. Verse 8. He must be hospitable, love what is good. He must be self-controlled, upright, holy, and disciplined. Bwana Yesu asifiwe. In fact, kuna vitu kadhaa hapo tutazihandle, Mungu atatusaidia tunaposonga. Since a church leader is in charge of God's work. Unajua kuna walimu ama wasomi kwa hii kanisa. Ukipata any sentence imeanza vile imeanza, for since a church leader is in charge of God's work, ina maana ya kwamba hiyo word since inakwambia kwamba kuna jambo lenye ungelifanya, lakini kwa sababu ya kwamba wewe umeteuliwa ama umefanyika, kwa sababu ya hiyo tu, it is because of that that there are things you have to do and there are things you have not to do. Since a church leader, which means if he was not a church leader, there's no problem. Mambo yangeendelea tu vile yatakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hangelikuwa kiongozi kanisani, nasikia vile Biblia imeniambia. I love this version. Since a church leader is in charge of God's work. Na wewe ukikuwa kiongozi kanisani, you are in charge of God's work. And that is why nimeongea hapa juzi nikasema kuna watu tutapea majukumu and you are in charge of that work. Na hiyo sio kazi ya Pastor Martin, sio kazi ya Joy Community Faith Church, ni kazi ya Mungu. So if you have to fail it, you are not failing me. You are neither failing the church, you are failing your God.
Yes.
Na ukiangalia hiyo peke yake inakufanya unaanza kujua ya kwamba I have to do my best because what I'm doing, I'm doing because of God. It is God's work. Mimi mara mingi nimekuwa nikijituma vitu vingi sana without supervision here on earth because I know there is supervision in heaven. Bwana Yesu asifiwe. Anytime mimi ninapewa majukumu ama nimejipea majukumu, huwa nahakikisha I do my best to please the one Who called me to this work. Now, Biblia imeanza ikasema ya kwamba he must be blameless. Now, let us not see that he being the gender. You know, when God created a man, Biblia imesema vizuri sana, aliumba mwanadamu na kwa huo mwanadamu yeye alichukua akiwa ni one gender. That is in Genesis. Bwana Yesu asifiwe. He created a man. Sisi ndio tunaona maybe a man and a woman ni tofauti, lakini from the beginning how God created and spoke about this ina maana ya kwamba these people are one. So let us not so much concentrate on he should, because we can say he or she should, and that is okay. Now, he should be blameless. Now, let me just handle this vile Mungu atanisaidia. Hebu imagine how you can sacrifice in order to be blameless. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akapoint a finger aseme hona huyu amefanya, alifanya ama imekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuwa kiongozi ni lazima ujue ya kwamba living a blameless life sio tafadhali, ni lazima. Na blameless life huwa inaanzia kwa nyumba penye wewe uko. As a child, as a mother, as a father in that home, how do people see you? Are they blaming you? Bwana Yesu asifiwe. Because mimi hujaribu kujiuliza maswali kivyangu tu. This is something that I learned long time ago. Ya kwamba as a father in my house, nitajaribu kwa namna yote ile nisikue ninalaumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na namna moja ambao wanajaribu nisilaumiwe, hasa hata huwa inaanza na expenditure. How do I spend the money that I get in my house? I don't know whether you have ever come across yule mama mwenye kwa nyumba anasema, na mzee ameingia tu hapa na thao 2, vile zimeenda sijui. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huyu mtu hayuko blameless. Na ukitaka kuuliza huyo jamaa hiyo thao 2 umeweka wapi ama umefanyia nini, anakuuliza ni zako. Wewe ndio umefanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na amekuwa mkali, hauwezi ukasema jambo lolote mahali pale. Chenye anasahau is the leader in that house. And as a leader, kuna vitu zenye lazima pia watafanya nini? Watakuwa wanamkagua wakimwangalia. As a leader in church, hata mahali penye wewe huenda kununua na kwa bahati nzuri wanakukopesha, lazima ukuwe mwangalifu on how people will take you there. Unajua mama ndio nilirealize hapendangi deni, lakini nikamwambia mimi siwezi nunua kwa duka mahali alafu siku yenye nimekosa nilale njaa. Nikaanza kumtrain kwenda kufanya nini? Kukopa. Lakini tulikuwa tukikopa hivi, labda tumekopa 200, unapata tukitaka kununua naogopa kwenda hapo. Nikamtrain tena nikamwambia usipoenda hapo, si uko na 100, enda tu promote huyo mtu na hiyo 100, umwambie ile 200 sijapata, but I will pay. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwambia usipofanya hivyo, ukienda kununua kule kwengine, huyu mtu unamfinya, ni kama unaharibu kazi yake, maana deni yenye alikupa imefanya unamhepa, na hiyo 100 ndio amefungua akiwa anaingoja mtu anunue. Sasa akaanza kujua kumbe unaweza kuwa na deni mahali but still you can go and buy. Siku yenye utapata unalipa. Bwana Yesu asifiwe. So that ukipita hapo hivi Hata yule mwenye duka anakuona blameless, anajua kweli namdai, lakini asubuhi amenunua breakfast hapa. Na kwanza mimi naweza enda hata ninunue mayai na mkate vizuri, yani nipikiwe vizuri na niko na deni, kwa sababu siwezi pia jinyima kukula vizuri in the name of niko na deni. Hiyo ilikuwa ya saa hiyo, lazima saa hiyo nisikie mzuri, I will get money and pay that. Sasa ukiangalia yule mwenye duka akikuangalia, anajua yenyewe huyu pastor ako blameless, hana shida na sisi, na sisi hatuna shida na yeye. Bwana Yesu asifiwe. And the life of being blameless ni life moja ngumu yenye watu wengi hawawezani nayo. Ndio maana kuna watu wenye wako na roots zao, hii route ndio anapitia, hiyo ingine anahepa, hii anakaa hivi. Bwana Yesu asifiwe. I think I've ever told you, ni vile huwa sitaki kutaja jina ya huyo mpendwa, lakini mjue tu ya kwamba huwa nawaambia kuna mpendwa tulienda tukafanya crusade na tukafanya crusade area yake, na hata yeye ndio alitupa stima, tulivuta from his house. Lakini yule apostle ambaye alikuwa anafanya kazi chini yake aliponiambia enda ambia yule mtumishi achukue microphone aombe tuanze mkutano. Sasa tumesha connect vyombo. Nilipoenda kumwambia apostle anasema uombe, akaniambia tu ai, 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 hapa siwezi omba, watu wananijua. Na mimi nikajua hii ni blameless life yenye amekosa, maana kuna vile watu walikuwa wanamjua hiyo area yake. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye kabisa ndio tulikuja tukagundua kumbe kuna msichana wa salon alikuwa anashindanga kwa hiyo nyumba, na bibi yake alikuwa ni mwalimu somewhere far. So mama alikuwa anakujanga every weekend, lakini asubuhi Monday akitoka hivi, mwingine naye anaingia kwa nyumba. Friday huyu anatoka, huyu anaingia. Na watu wakawa wanajua. Sasa unaona mtu kama huyo hawezi simama kwa crusade afanye nini? Aombe, because ako na blame. People will think about that. Sasa unaona the moment you become a leader, kuna vitu kama hizo ndio zinaweza kuwa ziko kwa damu yako, unazipenda, lakini you start dropping. Maana how will people say or see you unapofanya nini? Unapotumika. Okay, inaendelea ikisema nini? He must not be arrogant. Aya. Sasa hiyo ni ingine. Unajua somebody who is arrogant. Wacha sasa tuanzie tu kwa hii kidogo. I thank God hiyo Biblia ndio imesema. Wewe kama kiongozi unajua tu what you are supposed to do and you are not doing. Wewe ni nani? Ni arrogant person. Bwana Yesu asifiwe. There are things that we must just know. Hatuhitaji kuambiwa, maana sisi wenyewe tunafanya nini? Tunazijua. Na wakati tunazijua, tunahakikisha hizo ndio tunazifanya in order to ensure that everything is right. An arrogant person ni ule mtu ambaye, tumalizane na hii, maana sisi ni watu tutaokoka zaidi na tutashinda hata wale wengine kwa wokovu when we meet this. Mimi munajua tu mmeniambia pastor, ufike kanisani saa 4 kamili, wewe ndio unahubiri. Alafu mimi niingie saa 4:30. Niseme unajua mimi ndio chief apostle, masaa sio shida, neema iko juu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tumepanga tu vizuri, tuko na morning glory. And these are the things I'm praying that God will help us tuanze kurevive. Tuko na morning glory na ninajua tu morning glory ni 5. Inafaa tukue tuko hapa. Na mimi ninafika 5:30. That is what? Arrogance. Now, Biblia inatuambia ya kwamba when we talk about sacrificial, we must start sacrificing in order to kill this arrogance. In fact, hii verse 7 inaongelea vitu ambazo inafaa to kill kabisa. We need to kill the blame, we need to kill the arrogance. Ile yenye unaambiwa tu kabisa kwamba this is your duty, you have to do it. Na wewe unatulia tu, after all hata nisipofanya watadu. Bwana Yesu asifiwe. I was handling mambo ya teachable. Teachable Kuna jamaa tuliwahi kuwa naye mahali, mama anamjua sana. Unajua mimi napenda mambo ya kumentor watu, so hiyo church ilikuwa na kiongozi wake, lakini wakawa wananitumia sana kumentor. So there is a man that I was mentoring, na huyo jamaa alikuwa akihubiri, hiyo arrogance ikuwahi toka kwake, maana nilikuwa najaribu kufanya vile nitaweza na nikashindwa. Anasimama kuhubiri, anasema, "Okay, sasa leo nataka tusome, wacha nitumie ile chapter yenye najua iko na verses mingi. Tunataka tusome 1 Corinthians chapter 15. Pastor Martin, naomba utusomee hiyo chapter." Na unajua hiyo chapter inaanza verse 1 inaishia 57. Bwana Yesu asifiwe. Ah, hiyo kitu ilikuwa inanisumbua bwana. Yaani unasimama bwana, unasoma mistari 57. Ukimaliza unafikiria nataka kuhubiri, anasema, "Si mmesikia? Vile Biblia imesema. Hiyo vile Biblia imesema hivyo ndio iko." Bwana Yesu asifiwe. So yani alikuwa akipewa nafasi ya kuhubiri, natamani usiku nisikuwe church. Na kwa sababu tumejaribu kumfunza, tumemwambia ukisoma Biblia make sure yaani ukihubiri una make sure wewe ndio unasoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata mimi mwenyewe nikitaka unisomee verse, huwa nataka unisomee version yenye sina, maana tayari nimesoma version yangu, but I cannot just be ignorant. Ninasimamisha nasema, sasa wewe tusomee verse 1 mpaka verse 20. Wewe chukua verse 21 mpaka verse 45. Wewe ai we, hiyo ni ignorance. Mimi ndio nimepewa kazi ya kuhubiri, I have to do my work, I have to do my things. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema ya kwamba arrogant, yule mtu ambaye unaweza ukamwambia jambo na asilisikie, huyo mtu asikiange, ako tu arrogant, hakuna kitu unaweza mweleza huyo mtu, sio teachable. Na ndio maana teachable tuliongelea sana. Hakuna vile unaweza kuwa a leader who is arrogant. Kama political parties, nimeona mtu tu unapata ni wa chama hii na ameenda kwa mkutano ya ile chama na anaitwa, anakuwa penalized ama hata anakuwa expelled, wengine wanafukuzwa kwa chama wanatoka, maana alionywa mara mbili tatu, usikuwa unajiunga na ile mrengo, akakosa kusikia, finally akang'olewa. Sasa Mungu atusaidie sana wapendwa, as much as we are dealing with this, lazima tujue we cannot be arrogant. Wewe kama tu ni kiongozi, ukiambiwa jambo ifanye tu, don't even bother mambo mengine yenye yako hapo, just do it because you have been asked to do. Alafu inasema or quick tempered. Bwana Yesu asifiwe. Now let me talk to people who God has given or will give leadership. Unaona, kwa uongozi ukikuwa na hasira za haraka, mi huwa nasema unaweza laani kila mtu. I see it from me. Mungu amenipa patience sana because nimejaribu niwezavyo nisiwahi kuwa quick tempered. Maana kuna mtu unaweza tu pea kazi vizuri, mpangane naye na kabisa mmepangana, na hiyo siku by chance iwe siku na unapata hiyo kazi haikufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Haikufanyika. In fact, there is a prayer we made with Mama and we are still making it, kwamba Mungu alete watu, maana kuna wakati tumewahi jipata tumeenda mahali, hiyo Sunday ilikuwa Sunday mbaya sana because nyumba haikubakia vile tulitarajia. Hata wenye tulipea hiyo kazi, kwanza I remember wenye tulipea kazi tuliwaambia hata viti penye mtakaa mkae penye sisi watu tunakaa, because now you are the one in charge of this church. Hao wale watu walifanya tu mambo yao bwana. Lakini nikirudi, hata nikikutana na wao, niliavoid hiyo temper. Sasa wachana tu temper, quick temper. Maana mtu mwingine anaweza kukusummon na kuambie wewe, ninaona unaishi rumu moja na shetani. Inaweza kukuajaje kanisa na ufanye vile wewe unafanya. Ama mwingine mmepangana naye mambo fulani na isipofanyika hivyo, immediately you raise a phone call. Kwani wewe ni mpumbavu aina gani? I said This should be done. Did you do it? Yeah. Unaweza ongoza wamama ama uongoze wazee wakusumbue, wakusumbue, wakusumbue mpaka hata ushindwe hao watu. Iko ya Reverend Moses wa Biblia. Musa aliambia Mungu, hao watu wamenichosha. Mimi ndio niliwazaa, wachana na watu wakae vile watakaa. Na kwa hasira ya Musa, Biblia inasema ilifanya hata kuona nchi ambayo ilikuwa ni ahadi. So as a leader, you just assure yourself ya kwamba it doesn't matter what will happen, patience will rule. I will never be quick tempered. Maana kuna watu huwa wanafanya vituko. I tell you the truth, wapendwa, kuna watu wanaweza fanya vituko na wewe unawaongoza mpaka unajiuliza maswali mawili, ama walitumwa kwa hii kanisa kunihangaisha ama mimi ndo sikuitwa. Sasa unashindwa wenye utachagua ni gani? Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema don't be quick tempered. Kama hata kuna hasira zenye unakuanga nazo zile za kifamilia. Unajua kuna watu wanakuanga na hasira za kifamilia. Bwana Yesu asifiwe. Huwa naambia watu ninashukuru sana kwa sababu ya my mom. You know my mom is from Kisii, lakini huwa wanasema wa Kisii hasira. Basi sijawahi iona kwa mom na haijawahi kuja hata kwangu. Yaani mtu anaweza kuclick na ameshika microphone na ana click zaidi kuliko ya mambo yenye anafaa aseme because amekasirika ama kanisa imemkosea. There are some tribes we know. Saizi tuko na watu wenye huwa unasikia tu Mumeru akikasirika tu akishika panga wewe utoroke. Sijui kabila gani ikifanya nini. No, you may come from that background, lakini wewe unaamua unasema as much as I come from this background, I will not be like them. Nitahakikisha mimi nimekuwa tofauti because I'm a leader. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikuwa kiongozi, hata kama kabila yenu huwa iko na hiyo shida, you can't adopt that because you have to sacrifice, you put it down na usonge mambo mengine. Inaendelea ikisema or a drunkard. Na sijui kama mumeona kuna mwimbaji mmoja mkubwa sana Kenya hii. Amekuwa ni kama kuna scandal amelipua. Kuna wahubiri wakubwa wazito sana wenye neema, as we call them. I don't know whether it is in this country or where, but it should be this country. Hata hao wa jamaa, anytime they fly, wanakuanga na uhusiano na air hostess. So wale air hostess wakisha rudi home ama wakisha land, wanachukuana na wahubiri hao, wanaenda kwa maklabu. Huko ndio wanalewa, wanafanya mambo yao huko. So this lady was complaining, akasema, yani hao watu kweli wanafanya hivyo, alafu wakifika Sunday church wanatangaza neema, wanatangaza mambo makubwa, wanaombea watu. So alikuwa anaona akasema, muache maneno I'll expose you because niko na majina zenu ninawajua. Now, hebu imagine mimi tu hata huwa inafika tu masaa ninaenda tu hapo, wacha nisitaje jina, kwa kakilabu hapo nasema mniletee ile. Nikitoka hapo naona barabara ni kama stairs, nakanyaga mguu ikienda juu. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia, unajua, by the way, let me tell you, when the Bible is talking about church leaders who are in charge of God's work, na inaongelea hapo chini inasema or a drunkard, Mungu alijua kuna viongozi wenye ni walevi. Haingeandikwa hapo kama hajui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hakuna kushika maandiko ya kusema ati maandiko yanasema ukunywe kidogo ni mzuri kwa sababu ya tumbo. There is nothing like that. Wewe ukikuwa tu kiongozi, jua you should not be a drunkard. Kama hata kuna kakiu huwa kanakusumbua, you sacrifice. That's why we are talking about sacrificial. You sacrifice, you drop that, you leave that. Alafu inasema or violent. I'm just running because of time.
Nataka tumalize by saa 5 kamili. Or violent. Hey. Kumaanisha kuna watu tu ni viongozi wa kanisa lakini wakishakunja ngume. Bwana Yesu asifiwe. I always say mimi hata mtu akinichokoza siwezi pigana naye. I've been really avoiding that. Ni afadhali nitoroke waseme ona huyu mzee bwana ni mkubwa tu na ameogopa ametoroka. But I cannot be violent. I cannot fight people. And violence, it's not only mangume na mateke. Hata kuna mtu anaweza kukuongelesha maneno ya violent. Anatamka hivi jambo mpaka unashindwa mtu, kwani tulikosana lini? Bwana Yesu asifiwe. Unajua nimesikia watu wengi wakiwa wanatumia hili jambo, wacha tu niliongelea hapa, lakini sisi kama kanisa ama viongozi hapa tusibebe hiyo. Kuna watu wenye wanasema mimi hata nikikosana na mke wangu ama mume wangu kwa nyumba, tukifika kwa madhabahu hiyo tunawacha huko, tunakuja kudeal sasa naye hapo. Hakuna. Hiyo ni excuse yenye watu wanajipea. Kutoka kwa nyumba ndio kanisa huanzia. We cannot be violent at home, alafu tukuja hapa tumejipaka mafuta, tumevaa masuti, sasa tunajidanganya hatujakuwako na vita na tunakuja kuwahudumia. Bwana Yesu asifiwe. We must not be violent. Enough. Hakuna story zingine. Kwa hivyo kama ni mtu unajua unakosananga na watu kila mara na wewe ni kiongozi, make sure that you are dropping that. Because the moment you become violent, there are things God will just see and wonder if indeed you are a leader. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya kuchapana, mavita, mangume, sijui nini. As a leader, this is the Bible that is talking about. Mungu alijua kuna watu ni viongozi, lakini wakianza vita huwezi kuwaweza. Finally in verse 7 inasema or greedy for money. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hiyo tu mambo ya pesa. Pesa ni nzuri, lakini ukishakuwa na tamaa ya pesa. By the way, there is a preacher I talked to one day, nikamwambia kwanza alikuwa na complain sana, akasema oh, kanisani bwana, mimi hata watu wasimami na mimi, sadaka haitoki, sijui nini. Nikamwambia boss, kama uliitwa kwa sababu ya hiyo, wewe funga tu kanisa basi, enda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Funga tu ende nyumbani. Yes, we need this money kabisa. Yaani kanisa saizi hata mimi nikikuwa na watu hapa wenye wanatoa milioni kila Sunday, kila mtu mmoja anatoa milioni na niko na watu 10, I'll be very happy. But I should not be greedy. Wakati hiyo milioni inakuja nasema hii church bwana, kwani hamwezi jikaza mtoange milioni 50 kila Sunday. The issue of finances and leadership is something that grows. Ina grow pole pole ikisonga. But even as it grows as a leader, what do you do? You live by the means of what comes in. Not only in church but even in business. You know, you cannot have a business ambayo inakupa shilingi 500 na wewe expenditure yako kwa siku ni 600. Bwana Yesu asifiwe. You must live within your means. Kama biashara yako bado inakupa 500, that is what you live with. You must be contented with that. Ikiweza panuka ikufikishia 10,000 kwa siku, hata sasa unaweza enda tafuta nyumba ya mortgage, utakuwa unalipanga kila mwezi hata kama ni 200,000, because you are now making that money. But as you are talking of 500 na unaanza kutamani kuishi Karen, you will be greedy, na kuna vitu zenye utakuwa unazifanya zenye hazistahili kufanyika. Hallelujah. Verse 7, I was handling things that you have to do away with them.
Verse 8, it talks about the thing that we must sacrifice to adopt. Inasema he must be hospitable. Huyu mtu lazima akuwe mtu mkarimu, ama sijui mkaribishaji. I don't know which language can we use in Swahili very well. Hospitable. Hakuna vile unaweza kuwa kiongozi, mtu anakuja kwako, ulikuwa unaweka maji ya ugali iko karibu kuchemuka na unaingia nao kwa bafu. Unasema mpendo, nilikuwa tu nataka nioge nikimbie mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe endelea tu kupika ugali, gawana tu ile yenye ilikuwa hiyo, mukule, because you must be hospitable. Unaona kazi ya uongozi sasa vile inakaa. Which means ukishakuwa kiongozi, nyumba yako sio yako peke yako. Kuna wale viongozi wenye wamelazimika kukuwa na nyumba kubwa, sio kwa sababu wako na familia kubwa, lakini ni kwa sababu watu wengi wanakuja. That is a leader. Praise the Lord. Sasa kama kiongozi, anza kuomba ombi moja ya kwamba Mungu akusaidie siku moja utoke kwa ile size ya nyumba yenye uko nayo uende kwa ile size kubwa. Unajua kuna story ambayo nimeisoma kwa Matendo ya Mitume na huwa inanisumbua akili sana, huwa nasema Mungu anisaidie sana hapo mahali. Wakati Peter walikuwa wameshikwa wako katika jela. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni wasomi wa Biblia, mnajua maneno. Wakiwa wako kwa jela, ikawa sasa wamefunguliwa, malaika wamewasaidia, wametoka. Wakaenda mpaka kwa nyumba mahali ambapo wapendwa walikuwa wamekusanyika wanaomba. Akabisha mlango. Wewe unajua hiyo nyumba sijui ilikuwa na sitting room kiasi gani? Let us just try to imagine. Maana Biblia inasema and the church was praying. Lakini haikukuwa inaombea kanisani, ilikuwa inaombea kwa nyumba ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Niambie hiyo sitting room ilikuwa kubwa kiasi gani? Yaani hizi viti vile ziko hivi, I think ziko na capacity ya 40 hapo ama 45, around 50. Hii kanisa yote ilikuwa inaomba na tumekuja kwa Pastor Mary sasa kuombea hapo, tumetoka kwa church. Si unaona huyu mtu bwana ni hospital, huyu mtu ako na nyumba kubwa. Na sitting room yake haiwezi kuwa atakuwa na watoto 45 ndio akaiunda hivi. Aliunda na mentality ya kwamba I must be hospitable. Na Biblia inasema when that girl who had gone to open the door, alipoangalia hivi nje akaona ni Peter, akakimbia kwenda kuambia wengine. Na unajua wanajiuliza ile sitting room yenye huyu msichana alikimbia kutoka kwa mlango na akafikia watu 45 ama 50 huko, hiyo space ilikuwa kubwa kiasi gani? That is a leader. Na unajua hawangeenda kwa nyumba ambayo sio ya kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uanze kuomba, uanze kusacrifice, utafute pesa ya kuchukua nyumba kubwa, ndio tukiamua tunakuja kuombea kwako, we can come pray without any problem. Bwana Yesu asifiwe. Alafu imesema nini? And love what is good. Apende kilicho kizuri. Now, let me just ask a very simple question. If you have to love what is good, what is the first thing that you should do? You must know what is bad. Sasa kiongozi ambaye hajajua ni kipi kibaya, wewe unachanganya tu mambo, iko kwa kikapu moja, iko kwa grupu moja. You can't be that leader that we are talking about. Because hapa ni lazima kama kiongozi you adopt the system of loving what is good. Kama kukuja kwa maombi ni vizuri, you just come for prayers. Ukiona kiongozi ameanza kuhepa maombi, huyo mtu amesema maombi sio mzuri. One of the things that we will have to consider and we will be talking about it Each and every time, every leader must be present in service. Because huyu kiongozi anajua being in service is good. Hapo hata hakuna ati story. Every leader must know coming early in church is good. Yani the things that if you stand here and given an opportunity to rectify something, when you rectify that, you will not be part of that. Bwana Yesu asifiwe. So we must love what is good. That is a leader. Kama hautapenda vilivyo vizuri, then you have a problem that we must deal with. Lakini kwa hali yote, usipende tu yale ambayo ni mazuri kanisani, hata kule nje. I said last time when I was talking about this here, nikasema that character ya kukuwa kiongozi ambaye unaweza ukafika tu sokoni unanunua maembe unakula vile unataka tu kwa street ukisonga, mahindi unanunua hata watu wanashangaa na ni mahindi choma mrefu, watu yani ukipita kila mtu anajiuliza na hii atamaliza kweli? Na kweli wewe umejiamini kama kiongozi utamaliza. Ukienda kusmile meno imejaa bwana. You must love what is good. Yaani wewe mwenyewe by the way, mimi huwa niko na discipline, nikitoka kwa nyumba nikibrush meno, hata kama sina pesa siwezi enda hoteli kuitisha ugali sukuma, maana najua itabaki kwa meno itanisumbua. Acha ikae kwanza. Wezi nipata tu na manjugu tu kwa gari ninarusha kwa mdomo, alafu nikismile meno moja imekuwa brown, kumbe ni maganda ya ndizi imekwama hapo. Love what is good. Unakaa tu mwenyewe unajiuliza nao kwa haya mambo, kuna vitu vingine wewe unaweza ona ni chakula, ni jambo la kawaida, but in true sense as a leader kwako haitakuwa iko mzuri. Praise the Lord. I want to rush with my time. Inaendelea inasema he must be self-controlled. Now there is a scripture I read sometimes back na huwa inanisaidia sana, ambayo inasema a man with a lack of self-control is like a city whose wall is broken down. Hiyo iko kwa Proverbs. Yaani mtu ambaye hana self control ni kama mji ambao ukuta wake ulianguka. Which means huo mji ulikuwa na ukuta, lakini along the way the wall was brought down. Which means everybody can just enter, everybody can come out. Self-control is what determines your value. Bwana Yesu asifiwe. Self-control is what determines your integrity. What do you do when you are not where people that you are leading are? Wewe uko huko kivyako peke yako. What do you do there? Bwana Yesu asifiwe. I said this sometimes here, nikasema there is a time I was in Lodwar na nikawa nimekaa huko almost a month. There's something that I was doing there. So nikiwa Lodwar kuna mahali nilikuwa naenda napenda kukula, maana joto ni mingi na hiyo hoteli iko na miti fulani hapo. Nikaenda nikakaa chini hapo naitisha nyama ya mbuzi, maana huko ndio mingi. Nikiwa nimekaa tu peke yangu for the whole month, hakuna mtu amewahi niita, hata pastor hapo ananijua. A lady anatoka tu Kamulu hapa, naye amekuja kukula lunch. Yaani alipotuingia hivi akaniambia, "Hey pastor, uko hapa? Karibu kwa meza yetu hapa tukule." Nikamwambia, "Sorry, mimi nimeshakula, I'm okay." Akasema, "Bwana, when are you going back to Nairobi?" Nikamwambia mimi natoka hapa kesho. Akasema, "Si upange tu tutoke leo. Kuna nafasi kwa flight." She works with flight 540, na inatoka 540. Kuna nafasi, mimi kuko kiti na kupesa hizi to land Nairobi. Na from Nairobi nimeacha gari airport. Atanileta mpaka Malaa. Unfortunately nikawa niko na mission Eldoret, so I was leaving the following day to Eldoret. Kamwambia pole, sitaandamana na wewe because of the mission that I have.
Na ni rafiki yangu mkubwa sana. Now, if you imagine if you are a leader without self-control, alafu wewe uko kwa vituko zako Lodwar because you know hakuna mtu anakujua Lodwar. Alafu mtu ambapo kwa wewe akuita pastor, ushinde kuitika, unaangalia kando. Yaani maana mwenye uko naye hutaki ajajue wewe ni pastor, maana vitu zenye unafanya sio za pastor. Sasa wanakuita mara mbili pastor, wewe umelenga tu. Bwana Yesu asifiwe. And you know this happens. How people knows you as a leader, that is how they will address you. Mimi hakuna mahali penye huwa naenda na watu wananijua wakose kuniita pastor. Because they know indeed I'm a pastor. So whatever that I do, I must make sure that I'm putting self-control in it. So that kama hata kuna mambo yenye watu wao wanafanya, mimi siwezi fanya. Because I have self-control. Nimehubiria viongozi sana, wanawaambia kuna mstari kwa Proverbs yenye inasema righteous man may fall 7 times but rise again. Kuna watu wameshikilia huu mstari, wana fall, wana fall, kwanza wamefall mpaka wako kwa namba 47, lakini bado wanasema a righteous man may fall 7 times. Na wewe unajua tu vizuri uko kwa 49 unaelekea 50. Lakini bado unachukua hiyo mstari tu, wewe utaangukanga nayo ukiamka. Bwana Yesu asifiwe. We must have self-control. Tuamue sisi hatutafanya mambo kama wale wengine. We are not like them. As a leader, just be somebody who can decide na aseme ya kwamba from my heart hili jambo mimi sitalifanya. I can't do that. Hauhitaji mtu kukuambia you don't need to do this. We mwenyewe unajituma, unajiambia hii siwezi nikafanya because ninajua ndani mwangu, ninajielewa ndani mwangu na ninajua mwito na uongozi ambao niko nao. Bwana Yesu asifiwe. Inaendelea ikasema that leader must be upright. Mambo ya kombokombo na madeals za chwara chwara na mastori za mikato mikato, hiyo tunaambiwa hapana. We must be upright. Because if you decide today not to be upright, there are people who will see you and they will know that whatever that you are doing is not right. Kwanza kuna mtu mwenye unaweza pea uongozi, watu waulize, and what made these people kupea huyu mtu uongozi? Because it's not upright. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes we give leadership to people, now watu wanakuwa questionable out there. In fact, leadership will not be the reason for why your life will be shaped. You shape your life before you get the leadership. Lazima tuanze kujua ya kwamba ukimpa mtu uongozi sio ndio sasa sababu ya yeye kuanza kujichunga. Inafaa aanze kujichunga, kuwe upright ndio aanze kupata uongozi. It is one of the reasons for why we will be trying to find out very well who is this person that we are going to give the leadership to. Kama ni mtu ambaye shughuli zake hazina this word that is being written here or spoken right now, that upright person, huyo hapana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu inasema that person must be holy. Bwana Yesu asifiwe. One of the things that we normally pray for, tukishaingia kwa maombi hapa, huwa tunaomba kwamba Mungu asanctify kila mtumishi ambaye anakanyaga kwa madhabahu haya. We do it every day. Hakuna siku tumewahi kosa kuombea hilo jambo. Maana there is a lot of chances that we may have leaders who are not holy. Mtu amefanya vitu zake na bado ndio anakuja hapa anatutangazia mambo makubwa. Sasa hata Mungu anaangalia anashindwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. The issue of holiness, it is not something easy, but we must have a space of sacrificing our lives to become holy. Yaani yale mambo ambayo unajua Biblia iliyakataa, Uachane nayo. Yale ambayo Biblia imekubali uyafanye. That is how we can get to know who is holy. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote ambaye anatamani kukuwa mtakatifu ni lazima akuwe ni msomi wa Biblia na amejua Biblia imekataa nini na imeruhusu nini. That is the only way we can maintain holiness. You cannot violate the rules and regulations of the Bible and become holy. Bwana Yesu asifiwe. So when we talk of holiness, ni lazima ifanyike vile itafanyika. We must learn how to do this. Tumekuwa mahali tukiwa tunaongea, mpendwa mmoja akawa na uzito sana na mambo ya wachungaji. And I thank God she respects us very much. It was on Friday night tukiwa tunaongea. Huyo mpendwa akasema, yaani kuna wachungaji wako huku nje, wasichana wa praise and worship wote ni magirlfriend wake. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa very furious, anaongea anasema, hii ndio inafanya hata watu, there is a man hapo penye anafanyia kazi, watu kama hawa hawawezi ingia kanisani, maana wakiona vitu kama hizo kwa mtandao, wanasikia watu wakisema, wanasikia complaints, wao wanaamua wafanye nini? Hawaendi church. So imenipa mzigo wa kwanza kushughulikia huyo jamaa pale polepole tu, nianze kumwambia ukifikiria sasa kanisa zote ziko vile uliona kwa mtandao ama vile ulisikia, then you may not find a church. Wewe tafuta kanisa, kama hujapata kuja kwetu, maana hizo vitu hazifanyiki kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Now, hebu imagine being a leader. You are leading a department ambayo kazi yako kubwa ni kukata kondoo mikia. Hakuna kazi ingine kubwa unafanyaga kwa hiyo department. Sasa anytime you talk authoritatively to them, mtu mawazo yake anasema huyu kama nimeona uchi yake yote, what is she or he telling me? It affects leadership. Sasa ukiona Biblia inaongelea kuhusu mambo ya utakatifu, ni kwa sababu kuna watu ambao hauwezi ukawalead kama wanajua the other secretive side of yours. Hawawezi kukubali kuongozwa na wewe. So kuna dhambi kidogo kidogo zenye watu jaribu kuzifichia ama wamezishika, wameziembrace, yet haistahili kuwa hivyo. As a leader, that is what we ought to make sure that we sacrifice and make sure that we live a holy life. Lastly kabisa, inaongea inasema he must be disciplined. By the way, discipline is a topic yenye naweza ongea the whole day. Na I think hata kama ninataka nizungumzie kidogo, I'll take one good day ambayo nitaifikiria vizuri ni lini nihubiri about discipline. A leader, discipline ya leadership iko kwa mambo mengi sana. A discipline of a leader inafaa ianze na vile ana behave, vile anakula, vile anavaa, vile ako discipline na masaa. Bwana Yesu asifiwe. I don't know whether mama can remember this. Kuna wakati nilikuwa nimehost mkutano ya youth during corona time tukiwa nyumbani. So na hiyo ilikuwa ni ya wanafunzi wa university na colleges. So there is a young man who was given an opportunity kuongea kidogo. I remember alikuwa amepewa kama dakika 20. Akiwa amebakisha dakika 5, TV station fulani ikawa imekuja, wakaingia na makamera. So huyu jamaa alipoona makamera na akawa amesema vizuri sana amebakisha dakika 5.
Hawa jamaa wa kamera walichukua almost 15 minutes kwa assemble cameras. Jamaa hizo dakika 15 zilikuwa za kufanya nini? Za kuendelesha kuongea. Mpaka wa jamaa waka mount cameras. Na walipo mount cameras alichukua another one full hour kufanya nini? Kuongea. Sasa akawa ameongea sense mpaka akajipata now is not talking sense. Lakini kwa sababu alikuwa ameona makamera za TV zimeingia, akakosa kitu kinaitwa discipline. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikihubiri najua ninamaliza saa 7. Hata mheshimiwa akiingia kama bado dakika 5, siwezi ongeza dakika 10. Yeye ameingia kama masaa imeisha saa 7 kamili, nitamaliza ibada, niombee watu, tushiriki neema na twende. Ndio siku moja ajue kwamba nikichelewa ibada kuna vitu sitapata. The discipline of a leader. There are things you don't just adjust because you want to hold or cover somebody or something. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya leadership wapendwa, we can talk this today, we can talk this tomorrow, we can talk daily na hata tusiwahi maliza. But disciplined, if you have to be disciplined, to be disciplined you have to sacrifice. That is where sacrificial lies. Kama sisi tumetoka shughuli jana, tumechoka, tumeenda tumefika nyumbani, tumekula very late, tumelala, lakini still tumeamuka mapema, tumekuwa wa kwanza pia kufungua nini? Kanisa, because it is our discipline. We have no reason to say ya kwamba hatutafanya nini, hatutakuja mapema kwa sababu tulikuwa tumechoka jana. The discipline is in us, it is just working. And discipline is what you do without excuses. We unafanya tu, hakuna. By the way, Mungu alitufunza jambo na discipline na nikapenda sana, because if we had a church for almost 7 months, yani unaona tuko kwa washirika wawili, watatu, saa zingine hawako, mimi tu na mama na watoto tuko pale, but kuna discipline ambayo tuliweka na bado tunaenda nayo saa hizi kwamba tuko na services mbili, ibada inaanza saa 2 inaisha saa 7. We never wanted people to be there in order to do that. We disciplined ourselves to do that, and people who come, they learn into the system that we made out of the discipline. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mara mingi sijakuwa hapa on Wednesdays. Nimekuwa nikipigia mama anasema ndio nakimbia church maombi, because she's disciplined. Anajua 6 Wednesday kuna maombi hapa. Na lazima tuanze kujiuliza hiyo 6, wengi wanakuanga wametoka kazini, wengi wanakuanga wako tu nyumbani wanafikiria kwenda kununua omena hapo na mayai na vitu zingine ya kukula. You can take 1 hour. You come for prayers. Sasa kama hatutaweka discipline kama hata hiyo ya maombi ya siku kama hiyo, and you are a leader. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I think what is happening right now ni kitu ambacho sisi tuliseti kitambo sana. I've been telling you people, tumekuwa tukishiriki kwa kanisa Utawala, tukapewa kazi huko kama pastors, because actually the pastor of that church alikuwa anafanya kazi na Kenya Airways, so ako busy na mandege, unapata mwezi mzima hajawahi onekana church kila Sunday. Akaniomba akasema, "Pastor, si kama hujaanza kanisa yako, kuja unisaidie hapa." Tulikuwa tunatoka Tasia tunatembea kutoka kwa nyumba, we were walking 30 minutes mpaka Taj Mall. Tupande gari hapo tushuke Githunguri tena tutembee like 15 minutes to church. Na hakuna siku saa 2 ilifika kama hatuko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku Gibbs anaingia bafu anakwama kwa shawa, tunazima stima. Akisikia maji ni baridi anamaliza kuoga, maana tulikuwa tumepeana discipline ya you cannot take more than 5 minutes kwa bafu. Bwana Yesu asifiwe. It was a discipline in us and it is still a discipline in us. And you know, by the way, mwenye kanisa alikuwa anaishi kama kwa lami hapo na kanisa iko hapo, lakini hakuwahi fika mbele yetu because hata mwenyewe kama hakukuwa jamii yake ilikuwa inakuja. They never came to church before us. Bwana Yesu asifiwe. So kwa hiyo discipline Atusaidie sana. Yani in every way, whatever that you are doing, learn to know that there is a discipline that you must work on it and it must help you as a leader. Bwana Yesu asifiwe. These things that I'm talking to you people, hizi ni vitu zenye zitawasaidia sana. And I thank God the Bible talks about a church leader who is in charge of God's work. Wewe lazima ujue chochote chenye unafanya, Mungu anakuangalia sana na atahakikisha ya kwamba whatever that you are doing, it is in line with what he wants. Usipoifanya hivyo, there is a discipline that we have maintained and I will talk it now. Sisi, wacha nisiweke Adrian ndani, mimi na mama, on Sunday we don't take anything. Asubuhi tukiamuka hatuwezi tukakunywa hata maji nyumbani ama hata tukunywe kachai kidogo tujishikilie tufanye nini. It is not our fasting day, lakini tuliweka discipline, maana tulijua unaweza kuwa umekunywa chai na mkate, kumbe hiyo mkate imepita masiku. Uko tu hapo bwana, na tumbo ina na unahubiri, tumbo inakung'ang'anisha hapo, inakuhangaisha. Kumbe ni ile mkate yenye umejiweka asubuhi. We are not fasting, lakini watu tuna avoid it. Ama saa zingine umekunywa chai na ilikuwa tamu ukakunywa mingi. Sasa uko tu hapa na umekazwa tu, unasikia kwenda short call. Sasa wanaona tu pastor tu anafanyaga tu miguu hivi. Kumbe anakazana kumaliza ibada, kumbe hiyo ni discipline tu. Bwana Yesu asifiwe. You just discipline yourself, unasema mimi nitakula baada ya ibada. Imagine you cannot die. It is a discipline that you set as a leader. And a time should come when as leaders tutakuwa tunabaki tunakula hata hapa kanisani. Tunamaliza tu hivi ibada, wa mama wameunda hapo kakitu tunakula. Maana asubuhi wewe ulitoka home kama hujakula. Bwana Yesu asifiwe. Na unajipanga kwa hiyo namna, unajipata huko kwa ile njia ambayo itakusaidia sana kama kiongozi. We have lived that and that is how we are, and we will never fail to do that. So in terms of leadership, there are so many things that we will talk about, lakini as I leave you with that word of discipline, hebu jiulize tu now, what am I going to discipline myself to help myself in this line of discipline? Uishike tu vizuri kabisa mpaka itakapofika wakati ambapo utakuwa unajiangalia unaona yenyewe God has really helped me. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Next time I know God will help us to learn something different. We are done with Acts. The rest, God will lead us. But there is a lot in leadership that we are going to learn on. Mungu awabariki sana. Karibu.